Amen. Nimekuwa nikijaribu kukueleza kiundani sana kwa habari ya namna ambavyo haupaswi kukata tamaa, especially ndani ya mwisho wa mwaka, ule mwezi ambao umebeba mwisho wa mwaka. Ni mwezi ambao watu wengi kwenye akili zenu mmekuwa mkiudharau, yani hamuamini kabisa kwamba kuna kitu kinaweza kikazaliwa ndani ya mwezi wa mwisho, kuna kitu kinaweza kikatokea ndani ya mwezi wa mwisho. Na kuna siri ambayo nataka nikuibie, kuna siri ambayo nataka nikupe, niachilie kwako, ya kwamba huu ni mwezi ambao watu wengi sana mmekuwa mkipishana na gari la mshahara. Ni mwezi ambao Mungu amekuwa akijitahidi sana kuachilia maelekezo ambayo yatakupeleka kwenye majibu yako, lakini kwa bahati mbaya sana tumekuwa tukiudharau huu mwezi. Na kwa nini tunaudharau? Kwa sababu tunaamini ni mwezi wa likizo, ni mwezi wa mapumziko, ni mwezi, yes, wa holidays, ni mwezi ambao sio tena wa kazi, ni mwezi wa kutumia pesa, ni mwezi wa umakini kwa vitu hivyo. Lakini watu wengi hawazingatii kwamba kuna kitu kinaweza kikazaliwa ndani ya mwezi wa 12. Na watu wengi huwa wanaamini kabisa ikifika mwezi wa 12 ni mwezi wa kufunga mahesabu na tujiandae kwa habari ya mwezi wa kwanza ama kupinduka kwa mwaka na kuingia mwaka mwingine. Watu wengi ndio mmekuwa na hiyo akili. Na nazungumza sasa hivi, hata wewe ni shahidi, na huenda sasa hivi hata hii Disemba umeshaichukulia poa. Yani hauamini kabisa kile ambacho ulikuwa unakiomba kuanzia Januari labda kinaweza kikakamilika Disemba hii. Kile ambacho umekiomba kwa miezi yote 11 labda ndo kinaweza kikajibiwa Disemba. Wengi hamuamini. Yani ikishafika Novemba inaingia tu Disemba, wengi tuna cancel zile yale mahitaji ambayo tumekuwa tukiombea, mipango ambayo tumekuwa tukiwa nayo labda katika ratiba za maombi, zile notebook zote huwa tunaziweka pembeni, tunazichana, tunazichoma moto, halafu tunatafuta notebook mpya kwa ajili ya mwaka mpya. I want to tell you something. Mambo mengi sana yamekuwa yakiachiliwa kwenye maelekezo ya Mungu ambayo ndo yanatupeleka kwenye majibu ya maombi ambayo tumekuwa tukiomba kuanzia Januari, na wachache sana wamekuwa wakifanikiwa kwenye hili eneo. Sisi hatudharau muda, sisi hatudharau majira, hatudharau nyakati, kwa sababu Mungu, uzuri wa Mungu ni kwamba anatenda wakati wowote kwa majira yoyote. Na uzuri mwingine wa Mungu ni kwamba hazuiliwi na mazingira. Yaani Mungu hawezi akashindwa kukujibu wewe Disemba eti kwa sababu Disemba ni for holidays. Mungu hawezi akashindwa kukujibu wewe Disemba eti kwa sababu Disemba mmefunga ofisi. Mungu hawezi akashindwa kukujibu wewe Disemba eti kwa sababu Disemba mmefunga masomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko kitu hakiendani kabisa na ratiba za Mungu. Mungu anajibu wakati wowote kwa majira yoyote, na kila jambo linawezekana mbele za Mungu kwa majira na nyakati zozote. Iwe mvua, iwe jua, iwe kiangazi, iwe masika, Mungu anajibu na Mungu anatenda kwa mkono wake wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usijiwekee limit, usijiwekee mipaka ya kwamba hiki kitu hakiwezekani tena nisubiri mwaka mpya. Usijiwekee vizuizi mwenyewe, kwa sababu wewe ndio unajiwekea vizuizi, wala sio kwamba Mungu ameshindwa kukusaidia. Umekuwa ukiidharau sana Disemba, umekuwa ukiichukulia poa sana Disemba, lakini mara kadhaa Disemba ndio imekuwa ikibeba majibu ya maombi yako kuanzia Januari. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Wakati mwingine Mungu amekuwa akitengeneza majibu yetu Disemba, lakini tumekuwa tukiichukulia poa Disemba, tumekuwa tukiidharau. Kuna maana kubwa sana neno la Mungu linavyosema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Manake katika mwisho pale ambapo Mungu anasema heri, manake kuna uheri kweli, kuna uheri kweli. Na ndo pale ambapo watu wengi huwa tunafika kwenye mazingira ya kukata tamaa kwa sababu tumefika mwisho, tunasubiri mwanzo mpya. Nisikize nikwambie, wakati tunasubiri mwanzo mpya, huo mwanzo mpya unatengenezwa na mwisho ulio mwema. Hakunaga mwanzo mpya ambao unatengenezwa na mwisho mbaya. Kuna mtu hajaelewa ninachokizungumza. Mungu akusaidie sana katika haya maarifa. Wengi tumekuwa tukidharau na tunaishi tu kienyeji katika mwisho wa mwaka, alafu tunategemea the beginning, ule mwanzo, Januari iwe ya moto, iwe nzuri, itukubali na itupokee. Na wengi tunaanza kwa maombi, wengi tunaanza kwa mifungo, lakini Disemba tuliidharau. Nataka nikwambie kitu kimoja. Uzuri wa Januari unatengenezwa na uzuri wa Disemba, kwa sababu experience nzuri ya Disemba ndio itakupeleka kwenye Januari yenye mema. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Hakunaga Januari nzuri kama Disemba ilikuwa mbaya. Ukiidharau Disemba, Januari itakuwa mbaya. Ukiichukulia poa Disemba, Januari itakuwa nzito. Bwana Yesu asifiwe. Manake mpaka Disemba unatakiwa uwe na mikakati sio tu ya kimwili, uwe na mikakati mpaka ya kiroho ya kwamba ninaikabili vipi Disemba hii ili niweze kuipokea Januari kwa ushindi mkubwa. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Unahitaji kuwasiliana na sisi madhabahuni 0758 70 8804. Hii ni namba ya madhabahuni. Unapiga simu, unahitaji ushauri wa kiroho, unahitaji maombi na maombezi, tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia, especially kukupa maelekezo ambayo yatakusaidia ndani ya mwezi huu wa 12. Wakati mwingine tayari labda umeshachukulia poa kwa hizi siku ambazo tumeanza nazo kwa mwezi huu, labda tayari umeshachukulia poa, hauamini tena kwamba kuna kitu kinaweza kutokea, hauamini kuna kitu Mungu anaweza akafanya. Kwa hiyo labda unausubiri tu mwaka mpya, unausubiri tu mwaka mpya. Nisikize nikwambie, kwa bahati mbaya sana unaweza ukaidharau Disemba na ukaanza kusubiri mwaka mpya na usifike kwenye huo mwaka mpya, au ukaingia mwaka mpya lakini ukaendelea kuishi mwaka uliopita. Na watu wengi sana tunaishi kwa hiyo experience. Tunaingia mwaka mpya lakini tunaishi kwa experience ya mwaka uliopita. Tunaamini kabisa, okay, kama Mungu alinitendea hivi basi ngoja tu niendelee kuamini hivi hivi. Ngoja niendelee kuamini hivi hivi. Yaani kiwango chako cha imani hakiongezeki. Nataka nikwambie kitu kimoja. Miaka inavyopinduka, hakikisha na kiwango chako cha imani kinaongezeka. Haijalishi ulijibiwa ama haujajibiwa, ongeza kiwango cha imani. Ulikuwa unamwamini Mungu katika mwaka huu kwamba upate shilingi 1000. Mwaka unaoingia mwingine, amini Mungu katika kiwango kingine cha kupata 2000. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unamwamini Mungu utapata 10, amini Mungu kwamba utapata 20 katika mwaka unavyopinduka. Ulikuwa unamwamini Mungu utapata kiasi fulani, amini Mungu kwamba utapata zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kiwango chako cha imani kisibaki pale pale, ifike mahali uanze kumshtua Mungu. Yaani Mungu akikuona aone, da, imani hii ni kubwa. Imani hii ni kubwa. Yesu alishtuliwa na watu ambao walikuwa na imani. Nenda katazame kwa yule kiongozi ambaye alienda kumuita Yesu ili akamsaidie mtoto wake aweze kupata uponyaji nyumbani. Yesu akamwambia, niko busy sasa hivi, kuna vitu nashughulika navyo, lakini baadaye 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 nitakuja, baadaye nitakuja. Kwa sasa kuna vitu niko navyo busy hapa. Yesu alimpa haya maelekezo. Lakini nenda kaangalia yule kiongozi akasema, no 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 no, haustahili kuingia kwenye nyumba yangu, tamka neno. Tamka neno. Yesu akashtuka, akageuka, akamtazama vizuri, akamwangalia yule kiongozi, anasema tamka neno. Yule kiongozi anasema wala hata usijali kuhusu kuja kwangu, najua una mambo mengi, usijali kabisa. Tamka neno, mimi na uhakika kabisa nyumbani kwangu mwanangu anapona. Tamka neno. Yesu akageuka akamwangalia yule mtu, akasema sijawahi kuona imani kama hii, sijawahi kuona imani kama hii. Nenda kwa amani. Nenda kwa amani, mwanao ni mzima. Yule ndugu akaenda nyumbani na kweli akakuta mtoto ameamka, akajaribu kupeleleza huyu mtoto ameamka muda gani, muda gani ameamka. Wale ndugu akamtajia muda ule ule ambao Yesu alitamka neno kwamba mwanao amepona. Lakini the issue ni imani tu. Ninachotaka nikusaidie ni kwamba miaka inavyoendelea kuongezeka na imani yako iongezeke. Yaani mwaka huu 2024 ulikuwa na imani kiasi fulani, 2025 ongeza imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunapokea kwa imani. Kwa hiyo kiwango chako cha imani kikibaki pale pale, do not expect kwamba kuna vitu vitabadilika kwenye maisha yako. Na huenda vitu visitokee kabisa. Sisi huwa tunamshawishi Mungu kwa imani. Yaani Mungu anashawishika kukutendea kwa imani. Mungu akiangalia imani yako, kuna kitu anakiona, akikuangalia anaona imani inaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili likusaidie. Tunapokamilisha mwaka, ni maombi yangu kamilishe kwa ushindi. Usidharau Disemba, imani yako iongezeke. Hata kama haukupokea kuanzia Januari, who knows, nani ajuae kwamba Disemba ndo ya kwako? Nani ajuae kwamba Disemba ndo unatangaza uchumba? Nani ajuae kwamba Disemba ndo unapokea mtaji wa biashara? Nani ajuae kwamba Disemba ndo unalipa madeni? Nani ajuae kwamba Disemba ndo jina lako linatoka ya kwamba unatakiwa uendelee? Nani ajuae kwamba Disemba ndo visa inatoka? Nani ajuae kwamba Disemba ndo unakutana na destiny helper wako? Nani ajuae kwamba December is for you? Sasa haya mambo hayatokei kienyeji. Haya mambo yanatokea kwa maombi kwenye magoti. Haya mambo yanatokea kwa kuomba kwa bidii. Na ndio maana neno la Mungu linasema mtanitafuta kwa bidii mtaniona. Na ndio maana tuna ratiba yetu madhabahuni saa 9 kamili za usiku. Usipange kukosa. Saa 9 usiku tunakutana hapa kuendelea kumtaka Bwana na nguvu zake. Kuna mambo tunatamani yabadilike, wala hatutaki kuvuka nayo, hatutaki kuendelea nayo. Haya mambo Bwana hatutaki kuendelea nayo. Haya mambo yanatakiwa yajibiwe hapa hapa. Kuna vitu vinatakiwa tupate maelekezo hapa hapa, instructions. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na uhakika na huu uchumba kwamba ni kweli huyu ndiye sahihi, ili hata tunapovuka mwaka tujue kabisa yes, tuna huyu mtu sahihi. Lakini haiwezekani tu kuendelea kuishi kienyeji yenyeji. Tuwe na uhakika kabisa mambo ambayo tumeendelea kuyakumbatia ni sahihi. Kama sio sahihi, tuyaachilie Disemba hii. Kwa nini tuendelee kuvuka na mizigo ya marafiki ambao ni wanafiki? Kwa nini tuendelee kuvuka na mizigo ya wapenzi ambao kumbe sio kweli wapenzi, kumbe wapo kwa ajili ya kutuchezea na kupoteza muda? Kwa nini tuendelee kuvuka na watu ambao sio sahihi? Kwa kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuviache Disemba hii, na kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvuke navyo mwaka. Unanielewa ninachokizungumza? Namba ya madhabahuni ni 0758 70 8804. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Ninakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Usikose kwenye ibada ya saa 9 kamili za usiku kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia. Usiache kusubscribe pia. Shalom kwa sasa.
Anza na mimi, anza na mimi Yesu, oh akili yangu
Imefika mwisho, anza nami e Bwana.
Anza na mimi, anza na mimi Yesu, oh akili yangu
Anza nami, imefika mwisho, anza nami e Bwana.
Matatizo kila kukicha, hofu ya kifo nayo imetanda, sitaweza bila ya wewe Yesu, anza nami, niondole mateso